Eti kwa nini wanawake wanapenda kuomba sana? Yaani wepesi wa kuomba jambo lolote lile, hata jepesi. Yaani jambo, kwa nini wanawake ni wepesi wa kuomba jambo hata lililo ndani ya uwezo wao? Let me put this way. Hivi ni kwa nini wanawake wanapenda kuomba sana kuliko wanaume? Ulisha kujiuliza hilo swali? Yaani wanawake wako hivi, wanavyokuwa karibu na wanaume ni wepesi wa kudeka. Yaani wanawake ni wepesi wa kuomba kitu kuliko wanaume. Hili swali ni actually, hili swali watu wengi wanajiulizaga alafu hawana jibu, ila ni mambo yote unayoona katika uso wa dunia actually yako under formula. And everything you see, the nature, I'm speaking about the nature. Nature yote unayoona duniani iko ina be governed with a formula. Yani nature yote ina formula inaiongoza. Cha kwanza kabisa unatakiwa ukijue. Sasa wanawake kuwa wepesi kuomba kuliko wanaume ndio nature walioumbiwa. It is a, yani ndio nature yao walioumbiwa kwa Mungu. Simply kwa sababu kwanza unatakiwa ujue wanawake hawana chochote wanachomiliki. Na if they don't know this, hata mwili wao sio wa kwao. Wale wasomaji wa Biblia wanajua hichi kitu. Yaani kwamba mwili wa mwanamke ulipunguzwa kutoka kwa mwanaume ndo akatengenezwa mwanamke. Maanake nini? Plani ya kumuumba mwanamke ilikuja baada ya mwanaume. Sina itikadi za mfumo dume, nasema huyu jamaa ana itikadi za mfumo dume, no. Tunajaribu kujifunza formula za Mungu. You have to learn the formula in anything. Ukitaka kukijua kitu chochote kile, jifunze formula ya kile kitu. Get to know the formula of this world. Sasa formula ya jinsi tunavyoishi huku duniani, wanaume ndo watawala, alafu wanawake ni mameneja wa watawala. People they don't know this. Watu wengi hawajui hichi kitu. Sasa mwanamke kuomba ni sasa na wewe ni mmiliki, yani uko let's say katika ofisi, wewe ndo boss, alafu kuna manager. Manager yako akitaka kutoa ufafanuzi wa jambo kubwa, lazima amconsult boss wake ambaye ni mmiliki, alafu ndo anakuja anafanya ufafanuzi, anatoa maamuzi, whatever, you understand what I'm talking about. Sasa wanawake kuwa wepesi wa kuomba jambo lolote, ndivyo walivyoumbwa. Okay? Kwa sababu kwanza kabisa unajua mwili wao sio wa kwao. Adamu alikatwa kidogo, alafu akatengenezwa yeye. In every situation, katika hali yoyote ile, mwanamke ana expect from man. You know, let me give this an example. Even in sex, mwanamke anapokea. You know what I'm trying to tell you. Unaelewa? Okay? Sasa swala la mwanamke kuwa mwepesi wa kuomba ndivyo formula ndivyo inavyomdictate. It's a formula and the people they don't know. Wanasema wanawake mnaomba sana. No, it's their nature. Ni nature yao kuomba. It's their nature, man. Lazima waombe, ndivyo walivyoumbwa. Okay? Everything mwanamke lazima akuombe wewe. Okay? Siko hapa kwa ajili, yani sina itikadi za kimfumo dume, sema jamaa na itikadi za kimfumo. No, we are just trying to explore, to look at the nature of the women. Okay. Nature ya wanawake ni nini? Yes, ni haki yake. Kwa sababu kuta mwanamke amebeba kamzigo kadogo tu hata ka nusu kilo, alafu lakini as long as yuko na wanaume utasikia naomba nisaidie. It's their nature. Lazima akuombe kwa sababu speaking from the Eden, hebu tuende Eden pale kwamba mwanaume was the first. Ka process za kumtengeneza ikabidi mwanaume adonate mwili wake kumtengeneza Eva. Una expect Eva atakuwa mtu aina gani? Sikuomba everything. Kwa hiyo ndio nature ya wanawake kuomba, usishangae. Okay? Ndio nature ya mwanamke kuomba everything. Okay? Mwanamke ni receiver, ni mpokeaji. Ili na nataka nikusaidia kitu kingine hapa kwamba mwanaume, tofauti ya mwanaume na mwanamke ni hii.
Mwanaume ana maarifa, ila mwanamke hana maarifa. Mwanamke ana akili. That's why mwanamume ni mmiliki, alafu mwanamke ni manager wa huyo mmiliki. Yaani mwanamke kazi yake ni kumanage mmiliki. Ndio maana mpaka mwisho wa dunia kwenye Forbes hutakaa uone tajiri namba moja ni mwanamke. Never. Mpaka mwisho wa ulimwengu huu tajiri namba moja hatakaa awe mwanamke, ni mwanaume tu, kwa sababu mwanaume huwa ana maarifa ambayo yanamsaidia kuwa tajiri. Vitu vyote unavyoviona huku duniani, magari, mameli, manini, yote yote, uvumbuzi wote unafanywa na wanaume, sio wanawake. Wanawake wako pale kuwa manage wanaume. So woman is a manager of men. Mwanamke ni manager wa mwanaume, wakati mwanaume yeye ni mmiliki. Okay, let me nikupe mfano mwingine. Katika ujenzi, ulishawahi kwenda kwenye site ya ujenzi? Kuna contractor na client. Mwanaume ni client, mwanamke ni contractor. Okay, ndio mjenzi. Ngoja nikupe mfano mwingine very clear. Mwanamke anaenda kwa mwanaume, lakini atazaa watoto pale, there is no single kid ataitwa jina la mwanamke. Ulisha kujiuliza hilo swali? Eh? Majina watoto wote watakuwa chini ya jina la mwanaume. Mwanamke hamiliki chochote, hata watoto anaobeba tumboni hamiliki. Yeye anakuja pale anawazaa tu. Woman is a contractor, anajenga tu. Okay, mwanamke ni mjenzi ila hamiliki. Hii dunia yote unaiona hivi, dunia yote unavyoiona, wanaoimiliki ni wanaume, ila wanaoijenga ni wanawake. Mtu anaweza kashangaa, mbona sasa kuna wanawake wanajenga? No. Kuna wanaume wanajenga, excuse me, kuna wanaume wanajenga na sio. No. Ili mji uendelee unahitaji watu. So huu nani atazaa?